Kwa niaba ya serikali kusaini na wewe mkataba wa msaada wa Euro milioni 26 sawa na shilingi za Tanzania bilioni 72 kwa ajili ya kugharamia mradi wa kuunganisha umeme Tanzania na Zambia. Ieleweke, hatuendi upande wa Zambia, sisi tunafika mpakani ndio tunapoishia, na wenzetu nao wataunganisha kuanzia pale kwa upande wao. Sije mkasema serikali ya Tanzania imekuwa tajiri sana inaenda kuunganisha umeme mpaka kwa wenzetu wa Zambia. Hapana, tunaenda mpaka mpakani na Zambia ili na wao watakuja kuunganisha pale umeme wenye msongo huo wa kV 400, ili sisi tunapokuwa na umeme wa ziada tuweze kuwauzia wenzetu jirani, na wao watakapokuwa na umeme wa ziada wanaweza wakatuuzia pia kama itawezekana. Na kiasi cha fedha tulichopewa leo hapa na Umoja wa Ulaya kupitia Shirika la Maendeleo la Ufaransa ambao ndio wasimamizi wa fedha hizi. Hizi ni fedha kama msaada, sio mkopo kabisa hata kidogo. Kwa hiyo unaenda kujaziliza kwenye sehemu ile ya gharama kubwa ambazo tunazitumia kujenga njia ya kupitishia huo umeme kutoka Iringa, Mbeya, Sumbawanga, jirani na nchi ya Zambia. Lengo la mradi huu ni kuwezesha umeme kusafirishwa kati ya Southern African Power Pool na the East Africa Power Pool. Huu ni mradi kwa jina hilo. Sasa Kiswahili chake naomba hapo mtusamee kikanda. Gharama ya mradi huu ni dola za Marekani milioni 591 ambazo ni sawa na shilingi za Tanzania trilioni 1.35. Mradi kwa ujumla wake. Sasa hapa naongea mafiga makubwa, trilioni 1.35 imejengwa na wafadhili mbalimbali. Na leo tumepata bilioni 72. Huu ni msaada kabisa kutoka Umoja wa Ulaya kwenda kwenye huu mradi. Na kuna hela zinatoka Shirika la Maendeleo la Ufaransa na kuja kwenye huu mradi euro milioni 100. Kuna zingine tumepewa na Benki ya Dunia dola za Marekani milioni 450, nitazisoma huko. Kwa hiyo kuja kuzipata hizi dola milioni 591 ni wafadhili kati ya watatu wanne wamechangia kwenye kapu na kutupatia kiasi hicho cha fedha. Na bahati nzuri leo Umoja wa Ulaya wanatupatia msaada kabisa bilioni 72. Msaada huu wa euro milioni 26 utatumika mahususi kwa ajili ya kusimika mtambo katika kituo cha kupoza umeme cha Tunduma kutoka msongo wa KV wa 400 kV 300 kV wa ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme yenye urefu wa kilomita 4 zenye msongo wa 330 kV hadi mpakani mwa Tanzania na Zambia. Mradi huu pia unahusisha ujenzi wa njia mpya ya kusafirisha umeme katika maeneo ya vijijini ambapo yatafikiwa na gridi ya taifa na kuongeza uwezo wa njia zilizopo za kusafirisha umeme. Hii itaongeza upatikanaji wa umeme wa uhakika na kuchochea uzalishaji katika maeneo ya vijiji husika na pia kuongeza upatikanaji wa umeme katika maeneo yasiyofikiwa na yale ambayo umeme hautoshi, hususan maeneo ya kusini magharibi mwa nchi yetu ambayo yameathirika na umasikini.
Mheshimiwa, France, through the French Development Agency, due to the fact that this country is a stable, secure country with a clear strategy, has decided in the last 3 years to double its amounts of engagements. And where today it has been said around $200 million every year to support the governments, to support the people of Tanzania in different sectors. Today it's electricity. Yesterday it was water and sanitation, energy, transport. And we are very decided not only to upgrade, but to upscale and to diversify with Mheshimiwa Mkuu, agriculture, environment, biodiversity, digital. So France is open, and we do make it with a political strategy, which is to make Tanzania the East African platform in the next 5 years. Today, our topic is electricity, which is a decisive sector for development in the country.
No industry, no agriculture, no possibility to develop without an efficient network of electricity. And I do thank the Tanzanian government to have chosen France due to the fact that the French stakeholders, public and private companies, regulators, organizations are surely recognized worldwide for their know-how all along the electricity process from production to consumption.
Kwa hiyo huu mradi ni muhimu sana, nawapongeza sana waliotufadhili, lakini vile vile zaidi ya umeme wa maji tutakaokuwa nao wa kutosha. Ndio maana nasema Tanzania kwa kweli tumependelewa. Tumependelewa kwa vitu vingi. Tanzania tuna kila aina ya chanzo cha umeme. Hakuna chanzo cha umeme kisichokuwepo Tanzania. Ukienda kwenye maji, ukienda kwenye gesi, ukienda kwenye makaa ya mawe, ukienda kwenye hizi renewable energies, ukienda kwenye jua, ukienda kwenye upepo, ukienda kwenye geothermal, ukienda kwenye tides and waves, ukienda kwenye biomass, hivyo vyote vinazalisha umeme. Ni hazina ambazo tunazo, lakini tunavipeleka hatua kwa hatua. Tunataka tuwe na mchanganyiko wake, lakini vile vile tunaangalia gharama kwa mtumiaji wa mwisho.